Aliyewahi kuwa meya wa Ubungo Boniface Jacob amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa mashtaka mawili ya kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao wa X na kwenye ukurasa wake wenye jina la Boniface Jacob, jambo ambalo ni kinyume na sheria. Jacob amesomewa mashtaka yake na wakili wa serikali mkuu Nassor Katuga mbele ya hakimu mkazi mkuu Franco Kiswaga, huku mshtakiwa akikana mashtaka yake. Katika kesi hii namba 26918, yani 26918 ya mwaka 2024, upande wa jamhuri unawakilishwa na jopo la mawakili sita wakiongozwa na wakili mkuu wa serikali Nassor Katuga, huku upande wa utetezi ukiwakilishwa na timu ya mawakili watano chini ya wakili Peter Kibatala. Katika shtaka la kwanza inadaiwa kuwa Septemba 12 mwaka huu mkoani Dar es Salaam, Boniface alichapisha taarifa za uongo kwenye mtandao wa X au Twitter zamani zikisomeka kuwa Mafwele anatuhumiwa na familia nyingi kama mtu anayetumika kwa ajili ya utekaji na mauaji ya watu mbalimbali, hata wale vijana watano nao waliuawa na yeye. Katika shtaka la pili ni kuchapisha taarifa za uongo, kosa ambalo amelitenda Septemba 14 mwaka 2024, akidaiwa kuchapisha taarifa za uongo kwamba mnawasifia wa RCO wanaozuia uhalifu wa kutenda uhalifu na RCO wanateka na kuwaua watu mliowasifia kumbe ni wahalifu. Baada ya kushutumiwa mashtaka hayo, mshtakiwa amekana kutenda makosa hayo. Hata hivyo, upande wa mashtaka umeambia mahakama kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado hujakamilika, huku wakiwasilisha maombi mawili mahakamani hapo. Wakili wa serikali mkuu Nassor Katuga ameeleza ombi kwamba ni kuiomba mahakama itoe amri kwa mshtakiwa ruhusu electronic device au vifaa vyake vya elektroniki ni pamoja na simu ziweze kupekuliwa pamoja na mtandao huu wa X kwa upelelezi kesi inayotokana na vifaa hivyo. Hivi sasa tunaungana na Upendo Michael aliyepo katika mahakama ya Kisutu kujua kwa kina mwenendo wa shauri hilo hadi hivi sasa. Karibu sana Upendo, na utueleze kipi ambacho kimejiri.
Asante sana Ahimidiwe. Ni kwamba ni tangu majira ya saa 11 jioni ndipo Boniface Jacob amefikishwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu. Kubwa ni kwa ajili ya kusomewa mashtaka yake, ambapo amesomewa jumla ya mashtaka mawili ambayo yote ni kwa ajili ya kuchapisha taarifa ambazo zinadaiwa ni za uongo kwenye mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unajulikana kama Twitter, na makosa yote mawili yanafanana isipokuwa tu tarehe moja inadaiwa ni tarehe 12, lakini lingine ni tarehe 14 mwezi huu huu Septemba ya mwaka huu 2024. Lakini kubwa, kumekuwa na mabishano ya kisheria, wapo ambao wanakubaliana na upande mmoja, lakini wengine pia wanakana. Kama unavyofahamu, kila upande unawakilishwa na majopo ya mawakili. Upande wa jamhuri unawakilishwa na jopo la mawakili sita chini ya Nassoro Katuga, lakini upande wa utetezi unawakilishwa na jopo la mawakili watano chini ya Peter Kibatala. Lakini baada ya mshtakiwa kusomewa mashtaka yake, kwanza amekana kabisa mashtaka yake, jambo ambalo limesababisha kabla ya hakimu kufika kwenye suala la kusema kama ana dhamana au ana haki ya dhamana, upande wa jamhuri ukawasilisha maombi yao mawili. Kwanza wakiomba mahakama itoe amri ya kwamba mshtakiwa aruhusu device electronic ikiwemo simu zikaguliwe, kwa sababu hii ni miongoni mwa eneo ambalo litasaidia kwa kiasi kikubwa kukamilisha upelelezi. Lakini pia mtandao wake wa X au Twitter hapo zamani ukaguliwe, kwa sababu ndio ambao umetokana na mashtaka yaliyopo mahakamani hapa. Lakini jambo lingine ambalo wameliomba ni suala la mahakama pia kuzuia dhamana yake kwa kile wanachodai ya kwamba mwanzoni, wakati ambapo mshtakiwa Boniface ameandika taarifa hizi, alidai kwamba anajua kabisa kwamba ameandika taarifa, amejilipua, ameandika taarifa, lakini usalama wake uko hatarini. Kufuatia hilo, RSO akabainisha kwamba kwa kupitia mawakili wa jamhuri wahakikishe kwamba mahakama inamnyima dhamana ili usalama wake uweze kuwa kwenye uafadhali hadi pale ambapo mahakama itajiridhisha kwamba usalama wake uko vizuri, kwa sababu mahakama au chombo chochote cha usalama hakiwezi kutoa ulinzi kwa mtu mmoja mmoja. Badala yake ni vizuri aendelee kusalia rumande hadi pale ambapo uhakika wa usalama wake utakuwepo. Lakini wakati wa majibizano Wa mawakili wamedai kwamba maombi haya wameyaleta mapema zaidi kwa sababu bado kesi inaendelea kusikilizwa. Kwa hivyo baada ya mabishano ya kisheria ambayo yameendelea mahakamani hapa ambayo yamehitimishwa majira haya ya saa 2, hakimu mkuu wa mahakama hii Franco Kiswaga akatoa uamuzi wa kwamba uamuzi mdogo utatolewa Septemba 23 ya mwaka huu, yaani siku ya Jumatatu, ndipo itakayojulikana mbichi na mbivu kama Boniface atapewa dhamana au itakuwa vipi.